Na baada ya hapo tunachukua fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa Mufti wetu wa Kenya Sheikh Omar Buya Abubakar ili aweze kusimama sehemu hii. Ameacha shughuli zake na mambo yake, akasema nifike katika shughuli ya ijtimai. Ukisikia mtu anaitwa mufti, yani ina maana anatoa nini? Fatwa. Tumeelewa na tukufu wa Uislamu. Kwa hiyo hata kitendo cha kuhudhuria kwake hapa ni fatwa pia. Kitendo cha kuhudhuria kwake hapa ni nini? Ni fatwa, kwamba jambo hili ni zuri. Sasa wewe ukibakia kule ukatoa fatwa yako peke yako ukasema sio zuri, sasa wewe utakuwa ni mufti wa huko mitaani,
Sallu ala nabi.
utabaki peke yako na fatwa yako hakuna atakayeisikiliza. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, tunamkaribisha Mheshimiwa Mufti Sheikh Omar Buya Abubakar aweze kutoa kalima yake na kutufungulia shughuli yetu ya ijtimai. Karibu Mheshimiwa Mufti.
Barakallahu fikum wa jazakumullah khair.
Oho. Asante sana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله أن يكون رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أميري wa fi sabilillahi tabligh ya Afrika Mashariki, amiri wa tabligh Kenya, Zanzibar, Tanzania, maamiri wote wa tabligh nchini na nje ya nchi mulioko hapa, wazee, masheikhe mbalimbali, mabibi na mabwana, itifaki ikiwa imezingatiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahbabi alkiram, hii ni hadhara kubwa, hii ni hadhara iliyo na heshima yake, hii ni hadhara iliyo na mizani nzito mno, na watu wa tablighi ni watu ambao kwamba wako sambamba na mafunzo ya Qur'ani tukufu na mafunzo ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii manhaj iko sambamba na nasi ya Qur'ani na nasi ya hadithi za Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. At-tabligh maana yake ni kufikisha. Zimekuja ayat mukhtalifan sharifat karimat min al-Qur'an al-Karim zikionyesha neno kufikisha. Wama ala rasulina illa albalagh. Ziko nyingi tu. Hata akasema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ballighu anni walau aya. Kwa hiyo wanapokusanyika Waislamu ndiyo aina ya binadamu pekee ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhana kawapa leseni. Lau leseni hii wataitumia vizuri, moja kwa moja wanakwenda peponi. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam Na nimetimiza neema yangu mimi juu yenu nyie, na nimeridhia kwenu nyie kuwa Uislamu ndiyo dini. Inna dina inda Allahi al-Islam, hakika ya dini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhana ni Uislamu. Maashara alhadhirin, kabla ya kutoa tamko la iftitahu rasmiya katika ijtimai, muniruhusu kwa unyenyekevu nizungumze baadhi ya nukta muhimu sana kuhusiana na changamoto zinazowakumba Waislamu Kenya. Na niko na imani sio changamoto hizi ambazo kwamba zitakuwa zinatukumba tu sisi hapa, bali nina imani pia mataifa yetu jirani watakuwa wana changamoto kama hizi tu. Na hatuwezi kama umma wa Kiislamu nchini Kenya ambao tupo takriban milioni 15 tuweze kustawi, tuweze kunawirika, tuweze kuboreka ikiwa hatutoshikana kuyaondoa matatizo na kutia mema na mazuri miongoni mwa Waislamu. Tatizo la kwanza ambalo kwamba linasumbua mno Waislamu wa Kenya ni swala zima la ukabila na ubaguzi wa rangi. Haya ni mojawapo ya matatizo sugu ambayo kwamba yamehatarisha pakubwa maendeleo, ustawi wa jamii ya Kiislamu nchini mwetu, nchi hii pendwa mno. Na mniruhusu wapenzi wa Kiislamu niwaeleze ya kwamba matatizo yanayowasumbua Waislamu nchini Kenya, serikali haihusiki, wasiokuwa Waislamu hawahusiki. Matatizo yanayotusumbua sisi, walioyaleta matatizo haya ni sisi wenyewe Waislamu. Tukumbushane ahbabi alkiram, sura ya 49 aya ya 13, Mwenyezi Mungu Subhana anazungumza na watu. Allah jalla fi ula yaqul baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Ya ayuha nnasu, enyi watu, enyi watu, inna, hakika yetu sisi, khalaqnakum, tumewaumbeni nyie, min dhakar, kutokamana na baba mmoja aitwaye Adam, wa untha, na mama mmoja aitwaye Hawa, waja'alnakum shu'uba, na tukawajalieni nyie mataifa mbalimbali, wa qabaila, na makabila mbalimbali. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anawaweka Waislamu kabila zote katika level moja, katika nafasi moja. Anazungumza na Waislamu wa Kiafrika, anazungumza na Waislamu wa Kiarabu na mataifa mengineyo mbalimbali. Katika hadithul Qudsi, Mwenyezi Mungu Subhana Anazungumza kupitia ulimi wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asema annaru liman asani walau kana sayyidan quraishiyya waljannatu liman ata'ani walau kana abdan habashiyya. Moto ni kwa yule anayeniasi mimi hata awe ni bwana wa Kikuraishi, na pepo ni ya yule ambaye ananitii mimi hata awe ni mtumwa wa Kihabashi. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, annasu sawasiya ka asnanil wusta, watu wako sawa kama meno ya shanuo. Kwa hiyo sisi Waislamu wa Kenya, tukianza na sisi viongozi wa nyanja zote hadi tunaoongoza wa nyanja zote, lau tutaongozana na kuongozwa bila ubaguzi, basi tutastawi na kuboreka na kuwa imara kama zilivyo dini nyinginezo nchini kwetu. Ama nukta ya pili muhimu ambayo ni changamoto kwa Waislamu nchini Kenya ni kitu kiitwacho al-ananiya, umimi, ubinafsi. Hili tatizo lingine linalotusumbua sisi. Wamombo wanasema selfishness, not being generous, kutokuwa na moyo wa kupendelea na wengine kheri na mazuri. Ile mimi, kila kitu mimi, kila kitu mimi, inatumaliza kama Waislamu nchini. Na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, wapendeleeni watu kama kile unachopendelea nafsini mwako. Ama changamoto ya tatu, ahbabi alkiram, inayotusumbua sisi Waislamu wa Kenya ni iltimas, al-iltimas wanibaz wataskhir. Iltimas ni kutwezana heshima, kutoheshimiana, kudhalilishana, sio Waislamu tu, hadi viongozi wetu. Wanibaz, kubandikana majina mabaya, kuitana majina machafu na maovu. Wataskhir, kukejeliana. Mwenyezi Mungu Subhanahu asema ndani ya Suratul Hujurat, nadhani aya ya 11. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa al ismu al fusuq ba'da al iman waman lam yatub faulaika humudh dhalimun. Enyi mlioamini, asimdharau Mwanamume mwanamume mwingine au wanaume wanaume wengine. Asa an yakunu khairan minhum, huenda hawa nao wadharau wakawa ni bora kuwaliko wao. Wala nisaun min nisa, wala wanawake wasiwadharau wanawake wengine. Asa an yakuna khairan minhunna, huenda hawa nao wadharau wakawa ni bora kuliko wao. Mshairi mmoja ana maneno mazuri yenye ibra, asema: la tahtaqir man dunak falikulli shay'in maziya, wala usimdharau aliye chini yako. Kila jambo, kila mtu ana tunu ama mambo ambayo kwamba wewe huna. Ndio mshairi mmoja akapigia mfano akasema ya kwamba shoka lina uwezo wa kukata kuni, lakini shoka haliwezi kata uzi. Kijembe kina uwezo wa kukata uzi, lakini hakina uwezo wa kukata kuni. Kila mmoja anao umuhimu wake katika jamii ya Kiislamu. Na sahibu hikma mwingine akasema, usidharau udogo wa kidimbwi wala mto, unaweza vuna samaki ambao bahari kuu huwezi wapata. Kwa hiyo hili nalo tatizo hili la kudharauliana lipo mno, la kuitana majina mabaya lipo mno, ndio linalotuchafua sisi Waislamu, ndilo linalochafua jamii ya Kiislamu nchini mwetu Kenya. Matatizo ni mingi, muniruhusu nizungumzie tatizo moja lengine sugu ambalo twaweza lifanya la mwisho: alfarqu, kufarikiana miongoni mwa Waislamu. Ikhtilaf hazikuanza leo, ikhtilaf hazikuanza leo. Hata Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaambiwa, walau shaa rabbuk laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifina fihi illa man rahima rabbuk. La wangetaka Mola wako angejalia Waislamu wote wawe na fahamu moja, wawe na fikra moja, wawe na manhaj moja, lakini hamtoacha kutofautiana ila aliyowarahamu Mola wako. Hivyo ndivyo walivyoumbwa wanadamu. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekaa na ashabi zake, na sitafahamu fika zama za Mtume ilikuwa hakuna air conditioner, ilikuwa hakuna vitohozi, hakuna feni, hakuna loudspeaker hizi. Mmoja wa maswahaba kibinadamu akateuka mdomo wa pili. Sasa harufu ikawa inafanya nini? Inasambaa kama kirusi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man akala lahma al-ibili falyatawadha, aliyekula nyama ya ngamia atawadhi. Na kuna baadhi ya ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam tayari walikuwa wametoka kula nyama ya ngamia. Sasa wakanyanyuka wakaenda kutawafu. Sheikh An-Nu'man ibn Thabit Al-Imam Abu Hanifa rahimahullah katika ufahamu wake na fiqhi yake asema kwa lile tukio ni sunna unapokula nyama ya ngamia utawadhe. Lakini Al-Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal alayhi rahmatullah akasema katika fiqhi yake kilichokusudiwa pale sio nyama ya ngamia, kilichokusudiwa pale ni yule aliyetoa pumzi. Kwa hiyo unapotoa pumzi ukitawadha ni sunna. Hawa maimamu wawili wote wako sawa, hawako sawa? Wote wako sawa. Manake Mtume kasema kila aliyekula nyama ya ngamia akatawadhi. Lakini tayari ikhtilaf imepatikaniwa hapa. Sisi Waislamu wa Kenya tuna tabu sana, sio kutofautiana kwenye fiqhi tu. Tunapotofautiana kimfuko, kirangi, kinywele, basi tunatengana tayari. Tunashindwa hata na wanasiasa nchini, wanatushinda. Watakashifiana kwenye majukwaa mchana usiku, wanakaribishiana chai ya maziwa isiyo na maji, wanakunywa pamoja, wanacheka, wanasalimiana. Waislamu wa Kenya wanashindwa hata wachezaji mpira uwanjani, watafungana mabao hao, mmoja apate kikombe, mwingine hana kikombe. Lakini katika itikadi zao kama wao, utaona wanabadilishana jezi, wanapigana makamama, wanasalimiana mikono. Lakini sisi ambao kwamba tunaunganishwa na kalima ambayo Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah kaieleza katika ile aya ya Mwenyezi Mungu Subhana isemayo, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, na shikamaneni kwa kamba ya Mwenyezi Mungu kwa pamoja na wala musifarikiane. Kalma hii, kamba hii ya Mwenyezi Mungu, Al-Hafidh Ibn Kathir, mmoja wa shuyukh tafasir, anasema ni kalima ya la ilaha illa Allah, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ya kufarikiana Waislamu wa Kenya, tumechangia, na tupende tusipende, tumechangia ima indirect ama unknowingly, kutojua, kutoimarika kwa usalama wa nchi, tumechangia. Na labda niwakumbushe tofauti tulizoziona miaka 15 iliyopita na 20 hapa nchini, miongoni mwa mashekhe waliokuwa wakitukanana kwenye mimbar tukufu, wakikufurushana, wakitiana motoni. Palitokea makundi makundi ya ajabu ajabu, si mnayakumbuka? Makundi ambayo yaliyoiasi nidhamu ya nchi, yakaiasi hadi serikali, yakaleta mtafaruku na umwagikaji wa damu. Wengi walikuwa kina nani? Tuambizeni ukweli tu, wengi walikuwa kina nani? Hata kama yatuchoma, huu ndio ukweli wa mambo. Tulipoteza vijana wengi sana kwa sababu walikosa wa kuwaongoza, wakapata wanaowaongoza pasipoongozeka. Na tumeona dalili zimeanza tena kutafarikiana na kutengana miongoni mwa viongozi wa Kiislamu, na hii ni hatari. Tumeona kutofautiana miongoni mwa viongozi wa Kiislamu katika nyanja zote za kibiashara, za kitaaluma, za vipaji, za mashehe, za kisiasa. Twaanza kuona dalili, na hii ni hatari katika umoja wa Waislamu na katika ustawi na kudumu kwa amani nchini kwetu. Mwenyezi Mungu Subhana katukataza kufarikiana Waislamu, kasema wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum adhabun adhim, na wala musiwe kama wale waliofarikiana wakaikhtalifiana baada ya dalili zilizo wazi kuwajilia. Hao ndio wale ambao kwamba watapata adhabu iliyo kubwa. Ahbabi alkiram, ushauri kama ndugu yenu mmoja waliochaguliwa kuwa viongozi, Mufti Mkuu wa Kenya, naomba tuhimizane umuhimu wa kushikamana pamoja. Sisi Waislamu wa Kenya tupo takriban milioni 15. Tunachangia pakubwa kwenye uchumi, kwenye muamala, kwenye amani ya nchi hii. Tusibaguane viongozi kwa viongozi, tusibaguane Waislamu kwa Waislamu, tusifanyiane hivyo. Na iwapo pana viongozi waliokosana na kutofautiana, wana wajibu, wanalazimika hawa kusuluhishwa na kupatikana. Wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri llah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Singependa nizidi sana. Kuna haki mbili amiri wetu, kuna haki ya moyo na haki ya tumbo. Wakati mwingine haki ya tumbo inapolemewa sana, moyo nao ufa. Napenda nitoe tangazo kuzungumza na viongozi wa Kiislamu nchini Kenya na Waislamu wote milioni 15. Tunafahamu ya kwamba uteuzi wa kadhi mkuu unakaribia. Kadhi mkuu mstaafu tayari hayupo tena ofisini. Sahibu yangu, rafiki yangu Sheikh Sharif Muhdhar, tume ya kuajiri majaji na makadhi wanajiandaa kwenye uteuzi wa kadhi mkuu mwengine nchini mwetu Kenya. Nawaomba sana viongozi wenzangu na Waislamu, tushikamaneni, tuombeni kadhi mkuu ambaye kwamba kama vile ofisi ya mufti mkuu Kenya inavyojitahidi kuwaunganisha Waislamu wote kwa ustawi na amani ya nchi, basi pia tupate kadhi mkuu ambaye kwamba atawaunganisha Waislamu wote na kupigia upato amani ya nchi. Tusijali anatoka kabila gani, hili kwetu si muhimu. Awe ni chief kadhi jamii ya Kisomali, awe ni chief kadhi jamii ya Kibara, awe ni chief kadhi jamii ya Kipwani, kabila lolote lile, almuhimu awe amehitimu vigezo. Tumpokeeni, tumkubalieni. Na mimi natoa ahadi kama mufti mkuu wa nchi hii, ofisi ya mufti mkuu wa Kenya itashirikiana sako kwa bako na kadhi mkuu atakayeteuliwa katika uteuzi huo.
Na Waislamu, napenda niwatangazieni ya kwamba ofisi ya Mufti Mkuu Kenya inafanya kazi sambamba na serikali ya siku. Na sasa Mheshimiwa Rais wetu ni Daktari William Samoei Ruto. Niwaombe Waislamu soteni tuiungeni mkono serikali na tufanyeni kazi pamoja na serikali kwa sababu ya ustawi wa nchi yetu ya Kenya hii. Hatuna kwengine pa kwenda, hapa ndipo kwetu, na hatujazaliwa kimakosa nchini kwetu. Ili kufanikisha ajenda za kiserikali na ustawi wa nchi ya Kenya, tunawajibika na sisi kufanya kazi pamoja na serikali yetu ya nchi hii tukufu ya Kenya. Kwa maneno hayo, kwa heshima na taadhima, nachukua fursa hii almasi kuifungua rasmi ijtimai hii, na Mwenyezi Mungu Subhana awabarikieni nyote na awajalie iwe ni ya manufaa. Mukitoka hapa muwe sivyo kama mulivyoanza na kuja hapa kwa siku ya leo. Adu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Assalamu alaykum.